Mjinga mkubwa wewe. Wewe wakusababisha mimi mume wangu ananipa mabegi. Sasa sikiliza, nimerudi. Niliapa ndani ya moyo wangu, nikirudi vita ndo inaanza. Ulikuwa unajidanganye, sitarudi. Nimerudi. Sasa mimi na wewe tutakula sahani moja. Mateso kwanza yameanza. Unajikuta wewe nani? Wewe ni chokoraa, utabaki kuwa chokoraa, na mimi ni mke, nitabaki kuwa mke. Na sasa hivi hana ujanja wowote. Yaani huyo baba yako hata nifanya chochote kile. Kwa sababu mimi ni jeshi la mtu mmoja na simuogopi mtu yoyote yule. Sio ukifikiria siku ile nalia pale ukajua nilikuwa nalia kweli. Nilikuwa namwekitia. Puuzi wewe. Eti kunitoa mjengoni. Wewe ndio wakunitoa mimi mjengoni. Bado sijamuona na hajazaliwa bado. Sasa nisikilize. Kaa hapa hapa mpaka babako arudi. Akukute hapo hapo. Ndio uone kama mimi ndio jeuri kweli. Ole wako ulopoke.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani.
Wewe sikujua. Mbona umechafuka? Kuna shida gani?
Nilibeba ndoo ile pale, ilikuwa na maji machafu ikanimwagikia.
Hayo maji machafu ulikuwa unayapeleka wapi mpaka yamekumwagikia kiasi hicho?
Nilikuwa nataka kumwaga.
Sasa maji machafu yamekumwagikia, umeamua kukaa na hizo nguo hivyo hivyo? Kwa nini usiende kubadilisha?
Ndio nilikuwa nataka kwenda kubadilisha.
Haya, nenda ndani kaoge, ubadilishe hizo nguo.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka.
Mtoto bwana.
Sina pa kukimbilia.
Halo?
Naiti, kuna msiba. Shangazi wa Bagamoyo amefariki.
Unasemaje?
Kuna msiba, shangazi wa Bagamoyo amefariki. Fanya haraka uje hapa kwangu ili tutoke tuweze kuelekea msibani.
Sasa mimi nitafanyaje jamani shangazi?
Shangazi yako amefariki?
Shangazi amekufa.
Hebu subiri kwanza. Uwe shangazi yako alikuwa anaumwa au ilikuwaje?
Ninashangaa tu ghafla shangazi amefariki.
Okay, poa. Pole, pole kwanza, hebu nyamaza unisikilize. Sasa tunabidi turudi ndani. Tujiandae tuende tufuatane moja kwa moja tuende kwenye msiba.
Mume wangu nipe nauli, mimi hata sasa hivi nafika, naomba niende, naomba shangazi yangu mimi.
Sawa, si tunakwenda wote msibani. Kwani tatizo nini?
Hapana mume wangu, naomba niwahi baba.
Hebu tuende ndani kwanza.
Shangazi yangu mimi jamani amekufa.
Huyu kashamuua mtu huyu. Sema nitacheza naye. Si yenyewe watoto wa mjini.
We mwanamke wewe.
Sikuambia usikanyage hapa. Haya, umefuata nini? Mara ya mwisho uliondoka na mtoto ukamrudisha wewe mwenyewe. Sasa hivi umejileta, umefuata nini?
Unanimwagia mimi maji? Umepata wapi ujasiri wa kunimwagia mimi maji? Subiri leo nikuonyeshe.
Hivi mnaweza mkanieleza ni kitu gani kinachosababisha nyinyi mgombane hapa? We dada wewe.
Sikiliza kakaangu. Muulize mkeo vizuri kilichonileta hapa ni nini. Mimi nilichokuja hapa ni kudai haki ya kakaangu. Nilimchukua Kidawa nikijua ni damu yetu. Lakini nimegundua yule Kidawa sio mtoto wake. Mimi nimekuja kuuliza, mtoto aliyotoroka naye hospitali yuko wapi? We mwanamke una siri nzito sana. Kaka, kaa na mkeo, muulize. Huyu mwanamke ana siri nzito sana. Kaka, unamwona huyu mwanamke alivyo na dharau?
Nisikilize wewe dada. Hapa ni nyumbani kwangu, sio genge la wauni. Sio genge la wapiga kelele. Hebu kuwa na adabu unapokuja hapa. Afu sikiliza, hii ni mara ya pili au ya tatu tunaonana mimi na wewe. Ulipomleta mtoto uliongea kauli hizo hizo kwamba yule mtoto sio mwanae. Umeelewa? Na kama mnadaiana habari za kudaiana damu, sio hapa kwangu. Mkutane huko. Mdaiane huko hiyo damu yenu. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Dada, naomba upaheshimu, sawa? Mnapokuja kupigizana kelele hapa, majirani wanachukuliaje hapa? Wanawachukulia nyinyi mnafanya nini? Hapa sitaki kuharibiwa CV. Naomba ujiheshimu.
Hapa sitopaheshimu kama sijapata haki ya kakaangu. Yaani tegemea kuniona wakati wote na saa yote. Sijaishia hapa.
Huyu kiwembe sasa. Ngoja.
Hey, mbona pambe?
Mbona pambe?
Shoga yangu tulia. Yaani tulia kwanza. Shoga yangu. Yaani ule mpango ulionipa nimebaluza mule mule mama. Yaani sijapumzika. Yaani ulivyonipigia tu nikapokea simu. Nilivyopokea simu sasa. Halo, shangazi amefariki. Sijui nani mwanaume yule si akapata moto.
We.
Yaani bobo wa shingo nakwambia ulimjaa hapa, ulikuwa unataka kumchomoka. We! Hey, licha hapa sasa udugu wangu. Bwana yule, mke wangu sijui nini, nataka twende wote. Nikamwambia we, twende wote. Hicho kiboko nani anakitaka? Achapwe azalani.
Wapi kwanza?
Nikamwambia baba, nipe nauli. Nikaanza, nipe nauli mie, nipe nauli, niondoke. Basi sawa, chukua nauli, chukua nauli tu uende mke wangu, maana nitakuja. Nikasema
Basi sawa shoga yangu. Kwa vile umefanya kile nilichokuambia, hakuna kitu ambacho kimeharibika. Cha umuhimu kilichobaki ni plan B. Kwa hizi siku 3 ambazo utakaa kwangu, mimi nitakuwa shapata jibu. Na mambo yetu yote yatakuwa sawa na mwafaka utafikia.
ipi hiyo shoga yangu? Mbona unanitia moto? Yaani na hamu na hiyo plan B.
Tulia, shusha pressure, punguza monkali, acha pupa. Sasa hivi tuende kwanza nyumbani, ukapate maji ya baridi, ushushe na koo, ukonge na koo. Sio umenipata?
Yaani shoga yangu nimekusoma mule mule.
Basi sawa, tuondoke hapa. Tunajua tena macho ya watu njiani hapa, wasije wakakuona taarifa zikafika kwa.
Udugu wangu kweli. Maana hapa tukipita tu watu wanapepesa wanapepesa wanatuangalia.
Basi twende, usije ukaonekana.
Pambe tu.
Dili dani. Mchongo wenyewe wa kichumba kabisa, angewapata wakina Ashura Buguruni wakarushe vijote vya buku tatu. Mwanangu naye anakuwa na serenge za kipimbi pimbi. Yaani anahangaika na tope kama mimi. Nipe michongo ya kwenda kuliua dude, ya kwenda kuteka majambazi. Majambazi anaiba benki hivi na unayasala ndio unayateka. Ashi hapo.
Saidia mimi, nimechoka kuteseka. Kila siku mateso yanazidi. Bora tu nirudi mtaani nikaendelea kuokota makopo. Nilidhani nitapata furaha. Furaha yenyewe inanikimbia, shangazi anazidi kunitesa. Ee Mungu, nipatie nguvu za kuondoka hapa nyumbani, asinione mtu.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe unanichezea akili zangu eh? Wewe unataka kucheza na akili zangu eh? Unapanga mipango ya kutoroka.
Hapana shangazi.
Unaona mimi sijakusikia? Nimekusikia vizuri, unapanga hiyo mipango ya kutoroka. Unataka utoroke, uniweke mimi leo juu eh? Unataka unitafutie kesi nyingine? Hivi we mtoto una matatizo gani? Sasa sikiliza. Hapa ndani ole wako utoroke. Safari ukitoroka nitakuja kukuua. Hivi wewe ukikaa humu ndani ukaniona mimi nina furaha, ujisikie amani eh? Unanitafutia tukio lingine ili mimi nipite na hangaika huko na mabegi nazalilika kwa ajili yako wewe chokoraa. Natoka lini Mwenyezi Mungu akapokea dua ya machokoraa? Mungu sio wa mchezo. Mungu aweze akapokea dua yako hata siku moja. We mtoto unalaana. Alafu Mungu ataniwi. Ole wako ni kusikia siku nyingine unarudia haya maneno tena. Unataka kutuletea nuksi katika hii nyumba eh? Sasa nakuhimiza kwa mara ya pili. Ole wako utoroke humu ndani, nitakuja kukuua.
Sawa shangazi, nisamehe mimi.
Kinyago wewe. Niondokee hapa. Huyu mtoto ananitafutia kesi nyingine. Sasa inabidi kumtibu yeye na huyo baba yake.
Kama unavyojua muuni, sijavuta bangi, sijala sigara leo. Jua langu limenichoma. Ushahidi wa video na picha hapo mwanangu.
Da kweli. Ndo kafiwa huyo au sio?
Kwani imekuwaje ofisa wangu? Alafu nisikilize mwanangu Masoya. Ujue mimi samatemu kunipigia simu za michongo alafu unakuja kunipa michongo ya kufuatilia watoto wa kike. Mimi huwa sifagilii kabisa. Kwa sababu sometime ulivyonipagawisha njoo mfuatilie mchumba fulani hivi. Nikajua naenda kugumia na muhuni, nimshike muhuni nimkinde kwa sababu unajua kininja waga natembea na kibeto changu kikifunua na mchinja mtu. Kwa sababu pale nimeingia zangu hivi natokezea kwenye kiukute hivi. Kupiga jicho hivi nakutana tope na tope zinachambana kati. Nimevuta tu hasira sasa mwanangu vipi tena unanipa michongo ya kumfuatilia mchumba naenda kukutana na maninja kumbe watu wanachamba. Kwani yule mchumba ni nani yako mwanangu? Au umechukua dili refu umeona unanipa nikapige picha ule upeleke kwa mabosi officer?
Wewe acha, unajua mwanangu Bobo? Ah, watoto wa kike wana mambo mengi sana. Fanya mpango unitumie kwanza hizo picha. Picha ina hiyo clip yote nitumie. Alafu huyo ndio yule shemeji yako na uko nakupangaga yani. Yaani kwamba nilikupanga wewe mama mtu baada ya kuzingua kwa masuala ya mtoto, si nikakupanga kwamba nimekikamata kiduku kingine ambacho tayari kimeshanibebea mimba, si nilikupanga kila kitu. Ndo huyo sasa. Sasa cha ajabu huyo bibi ndo ananiletea mazomzomo mwanangu Bobo. Si unajua? Yaani kwamba kila siku kwamba mimba, unajua kwamba viashiria vya mimba vinajulikana kwa mtu mwenye ujauzito, si unajua? Sasa kila siku naenda naona mbona huyu kama ile ananienjoy yani, si unajua zile. Mwisho siku nikamwambia sikiliza mama mpenzi, tufanye mpango ile tukapime yani kliniki madi ile nijiridhishe, si unajua? Baridi basi kapinga pinga baridi basi kesho twenzetu poa.
Kakubali kila kitu ambayo ndo leo. Leo tunafika nini, tumejiandaa fresh, natoka tu getini, anajipokelesha simu kilio.
Ni kweli na kiuni kisela kama ni michongo ya mimba. Kila siku nampangilia tuondoke tukatembelee mafamasia, alafu yeye mwenyewe anakuwa anapindisha. Inakuwaga ukamu balia. Unaweza ukaletewa hata watoto 9 wanatoka nje ukajua wa kwako unasebenza mausingizi ya watu.
Amini.
Sema nini summertime? Mimi nilivuta lenzi zangu za sikio hapa na pale, nimebana kwenye kiukuta, nikasikia wale wachuksi tope na tope, mara zinasema hii mwanangu, baba mtu nilivyomtikisa mara jasho, anatamani kuingia kwenye filiza. Nikasema michongo gani tena Masoya mwanangu natiwa kwenye filiza hiyo ndogo mwanangu balia Masoya. Wakaenda mbali kabisa mwanangu Masoya, wakasema kuna plani B. Kwa hiyo plani B sijajua kama wanaenda kuikinda huko au hiyo plani B wanakuja kuikinda ndani kwako. Kama yule mchumba kama ulivyonielekeza ni mama mtu wako, akirudi kana umagini mwanangu kaki steering. Unaona kama mimi sipendagi kuwa na mademu kabisa. Labda nipate demu anibelieve mwenyewe nimfungie nikinde nibonde. Ila mimi jongo ya kufagilia fagilia mademu kila siku anakwambia mwanangu njoo maskani.
Oa Bobo, sikupingi kichau wangu.
Kinyamwezi.
Si wanakuja na plan B, si tutaishi nayo.
Ashi abu.
Mimi ninavyokuambia yani hapa sasa hivi hatulali, yani ile macho kodo, yani si unajua zile kishingo feni dabu azadi hakuna kupoa, si unajua. Yani tupo naye makini yani. Hatua kwa hatua, usiwazi wala nini mwanangu.
Kiwembe, kama unataka kumdhibiti mume wako kuna njia fupi sana.
Ninachokitaka kumdhibiti mme wangu, maanake nimeshafanikisha kurudi kule nyumbani. Nataka wote nikiongea kauli moja wanisikilize, kuanzia yule mtoto mpaka yule mme wangu.
Basi sawa Kiwembe. Mimi kuna mtaalamu namfahamu, na mtaalamu huyu ana masharti magumu sana, na kati ya masharti hayo hilo sharti moja ndio limeazidi yote. Je, una moyo wa kuhimili hayo masharti?
Chuchu, masharti gani hayo nisiyoyaweza mimi?
Basi sawa, ukitaka mambo yako yote yaende sawa, itabidi ulale na huyo mtaalamu. Unashangaa nini? Maana hilo ni sharti lenyewe mojawapo.
Chuchu, hakuna njia nyingine?
Kiwembe, wewe unataka mambo yako yafanikiwe kwa haraka sana, inakubidi ufanye tu hivyo ili mambo yako yote yakae sawa.
Chuchu, hilo jambo.
Naona mpo kwenye kikao mnapitisha bajeti ya kumteketeza mtu, si ndio? Eh? We mwanamke, una matatizo gani kwenye kichwa chako? We binti, kumbe wewe ndio kungu unaomharibu mke wangu. Nakuuliza, kumbe wewe ndio kungu unaomfunda mke wangu, unamfundisha imani za kishirikina, si ndio? Kiwembe, unakosa nini? Unataka ukaniloge mimi unimiliki nisiwe na kauli kwako, upate faida gani? Naongea na wewe. Unataka nini wewe mwanamke? Nisikilize wewe. We takataka. We mwanamke usiokuwa na akili. Wewe umeolewa? Mbona unaharibu ndoa za watu? Unampa mwenzio mbinu za uharibifu. We nani anayekuharibia maisha yako? Nisikilize wewe. Iwe mwanzo na mwisho kukuona ukiwa na mke wangu. Wewe unijui, nitakuharibu. Apotea. I say toka hapa. We mchawi wewe. Mwanga. We Delila eh? We mwanamke Delila eh?
Mbona unayofanya uendani nayo? Aya basi, ukishaenda kwa mganga sasa ambaye dawa zake anazitoa mpaka ufanye mapenzi, alafu narudi kwangu zilete sasa. Mimi silogwi. Ibilisi wewe. Wewe dawa yako moja tu ipo naipika, muda si mrefu utainywa. Endelea kuloga na yule mtoto hutomdhuru chochote kile. Pumbavu wewe.
Inakuwaje hii tena? Nishaharibu hapa, ila mi ni kiwembe, sishindwi jambo.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa